Mnapeleka timu nne. Sasa sikiliza, mwamba Jumapili anaua, Jumamosi anaua, Jumatatu nitafute kafu anaanza kutamka wao. Tanzania mnapeleka timu nne kwa sababu mkombozi wa nchi.
Naingia.
Nakusaje bwana Kisugu, kwanza hongera, nimeona umeshika mkononi zawadi, bila shaka kwa umeondoka na furaha sana, nimetoka kuondoka na zawadi. Jumamosi mna shughuli ya kitaifa, unazungumza Simba inatafuta robo finali ambayo mmeizoea, lakini Jwaneng Galaxy nchi hii ana historia ya kupiga Simba 3-1, lakini kwenye kundi la mwaka huu kwenye kundi lenu amempiga Wydad nyumbani kwake. Tahadhari ya mashabiki wa Simba kuelekea Jumamosi ni ipi?
Kwanza hii ni mechi nyingine, na ndio maana fuatilia katika vyombo vya habari vya Simba vyote. Wakati tunacheza mechi ya kwanza na Jwaneng Galaxy hatujaipa jina. Mechi hii tumesema ni mechi ya vita. Kila mwana Simba anajua tunakwenda kupigana vita. Ni vita ya kipekee. Ni vita ambayo haendi kutolewa mtu damu, ni vita ambayo haendi kutolewa mtu jicho, ni vita ambayo inakwenda kumpeleka Simba robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na nimewaambia kuna silaha nyingi za vita, lakini silaha kwanza mashabiki kuhakikisha tunachukua kadi yetu, tunakwenda kununua tiketi, tunakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Wakati niko jukwani nilikuwa na Zimbwe pale, kapteni msaidizi ananambia, Kisugu, nenda kawaambia wana Simba waje katika uwanja Benjamin William Mkapa. Wanasema ndani ya dakika 90 katika pichi ya mita 100 watu wachie sisi. Wao kazi wao ni kuwaona katika kikalai kile cha Benjamin William Mkapa. Saa 8 wameniambia tupe taarifa wana Simba wakoje. Na mimi nawaambia kwa mujibu wanaozunguka wana Simba, namwambia Zimbwe sio na wasiwasi, wameniambia saa 8 uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa full house.
Umejaa.
Sawa sawa, Kisugu, jambo bora sana.
Umejaa.
Sisi tunaombea pia Simba muujaze uwanja mapema ili shughuli iwe neema. Miaka 5 ya Simba klabu bingwa barani Afrika na shirikisho, Simba amekuwa akifika robo finali wakiwa peke yao, lakini kwa msimu huu mmeandamana na wenzenu Yanga, na Yanga ameshatangulia mguu mmoja. Kwenu hichi mnakichukuliaje? Ni furaha kuona kuna wengine wameongezeka, ama mnaona ushindani ndio mlikuwa mnautaka huu?
Kuna maisha ya kujipangia kuishi na kuna maisha ya azali. Swali hili hata ukimuuliza Ally Kamwe hawezi kukujibu kwa sababu target ya Yanga sio kufika robo. Target yao kufika makundi, group stage. Kwa hiyo zali tu ameteleza. Kwa hiyo sisi tunachukulia jambo la kawaida kwa sababu wenzetu wamepata nini?
Tandala ndizi.
Wamepata zali. Kikubwa tunawaambia wanakuja kwenye mashindano ya kiume. Wanakuja katika mashindano ya wakubwa. Unapoambiwa robo finali, niwaambie maana yake, bara zima la Afrika zinabakia wanaume wangapi? Wanane. Sisi wazoefu katika mashindano haya na tunahitaji nusu finali, tuna miaka 4 tunaitafuta. Mawazo na fikra za Zari waachane nazo. Sasa wajue tumeingia kwenye mashindano ya kiume, wamebaki wanaume wanane katika bara la Afrika. Lakini niwaambie, kwa sababu sisi ni mkombozi, baba mwenye busara, mwenye hekima, huwa mara nyingi hapataki kufuatana na mtoto wake, hususan akiwa wa kike. Aidha mtoto atangulie au baba akae nyuma. Sisi tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu,
Msimu huu. Kwani mashindano tunacheza mwaka gani? Msimu gani tunacheza mashindano? Tunacheza msimu huu. Na waandishi wa habari wote, tieni ubani, iombeni Simba.
Tunaiombea sana
Simba ikifika nusu fainali nyinyi mnapata story
sana.
Ni timu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika inakwenda kushinda kutoka kwenye nchi yako. Isike iombe Simba.
Amina, tunaiombea.
Asante.